Hali ya taharuki imetanda kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania katika mji wa Namanga baada ya wafanyabiashara wa mahindi pamoja na mawakala kufunga mpaka huo wakilalamikia kuzuiliwa kwa malori ya mahindi nchini Tanzania kwa zaidi ya wiki 2 sasa. Wafanyabiashara hao wanadai kwamba serikali ya Tanzania imezuia malori zaidi ya 500 upande wa mpaka wa Tanzania kwa sababu hayakuwa na vibali vya kusafirishia mahindi kutoka Tanzania. Nancy Kering na taarifa hiyo.
Clearing agent hoye! Hoye! Wanabiashara hoye! Hoye! Madereva hoye! Hoye! Yaani tutatoka hapa mpaka kieleweke.
Taharuki imetanda kwenye mpaka huu wa Namanga baada ya wafanyibiashara wa mahindi pamoja na mawakala kulalamikia changamoto zinazowakumba kwa zaidi ya wiki 2 sasa. Wafanyibiashara wa mahindi pamoja na mawakala wamefunga mpaka kwa kuegesha malori na kuzuia magari mengine kuingia mpakani.
Hapa Namanga kimechemka na kwamba kimewaramba. Sasa magari ambayo tumezuiwa pale ni zaidi ya magari 900 na mahindi yanaharibika.
Kila wakati wanatuambia kwamba wamefungua soko la kufanya biashara. Tunawaita wateja, wanaenda Tanzania kununua mahindi, wanapeleka pesa zao nyingi kwa wingi. Wakati Mtanzania ameshashika pesa zake, amelipa ushuru, amelipa transport, wanajua sasa kenge ameingia mahali tulikuwa tunataka.
Wafanyibiashara hao wameomba serikali ya Kenya kujadiliana na Tanzania ili suluhu ipatikane, kwani wengi wamekadiria hasara.
Hawa watu wamechukua loan. Wengine magari sio ya kwao, wamekodisha, wanachajiwa $100 kila siku. So kuna hasara kubwa hapa. So tunaomba serikali yetu ikiongozwa na East Africa Community na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Biashara wajitokeze. Tunaomba pia rais wetu atusikize kwa sababu hii ni hasara kubwa kwa Wakenya, hasa kwa wakati huu ambao tunajua nchi yetu ina shida ya chakula.
Serikali yetu yenye nilisimama nayo kuhakikisha imeingia kwa kiti, hawatusikizi. Kwa hii wakati yote ya 2 weeks hatujasikia waziri rafiki yangu Moses Kuria wa trade akiongea juu ya ile shida iko hapa kwa boda. Hatujasikia waziri wa kwetu nyumbani wa East African Community Mheshimiwa Miano akiongea juu ya ile shida iko na East Africa. Hatujasikia waziri wa agriculture the Honorable Mithika Linturi akiongea vile sisi tuko na shida.
Duru za kuaminika zinaarifu kuwa serikali ya Tanzania imezuia malori zaidi ya 500 upande wa Tanzania kwa sababu hayana vibali vya kusafirisha mahindi kutoka Tanzania.
Mahindi wakati tunapochukua kule mahindi Tanzania, madereva tunapoingia mahali hapa tunapewa vibali vya kuingia kule. Tunaulizwa unaenda kubeba nini? Unaenda kubeba mahindi. Unaruhusiwa kuingia kubeba mahindi na unaandikiwa. Na kama mahindi wamekataza, si wangetuambia, si wangetukatasha tu. Watuambie hautaingia kubeba nini? Mahindi, lakini wametupa vibali vya kwenda kuchukua mahindi pale. Ukifika pale umelipa kodi, umelipa kila kitu, umelipa tax ya Tanzania. Lakini ukifika mahali hapa unakatashwa kuingiza mahindi Kenya.
Mawakala wamefunga mpaka na kuzuia malori kutoka au kuingia nchini, wakishikilia kuwa hawatalegeza kamba hadi pale malori yaliyozuiliwa nchini Tanzania yatakaporuhusiwa kuingia nchini.
Na sisi tutaendelea na mgomo mpaka suluhisho kamili itakapopatikana. Sio suluhisho tu ya kutoa hii magari, mpaka suluhisho ambayo ya kudumu.
Nataka Kuria akuje hapa.
Na Kuria aje hapa atuambie kwamba kama kuna biashara tuambiwe kuna biashara. Waelewane, kama kuna biashara kati ya Kenya na Tanzania tuambiwe, kama hakuna fungeni mpaka.
Ni hali inayoendelea kwenye mipaka ya Namanga, Isebania, Loitoktok na Taita Taveta. Hivi ndivyo hali ilivyo katika mpaka huu wa Kenya na Tanzania, ambapo mawakala pamoja na wafanyibiashara ambao wanaagiza mahindi kutoka upande wa Tanzania wamezuia mpaka huu hadi wakati malalamishi yao yataweza kutatuliwa. Nancy Kering, Runinga ya Citizen kutoka Namanga.